Moja kati ya swali kubwa ambalo nimekumbana nalo this time around ni je, matokeo ya form 2 yameshatoka? Matokeo ya kidato cha 4 yameshatoka? Matokeo ya darasa la 4 yameshatoka? Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Leo kabla ya video hii kuisha, nitakupa ni wakati gani na majira gani matokeo yatatoka. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe. Lakini hebu kwanza tuangalie kama labda ninavyozungumza hapa yametoka. Unachotakiwa kufanya, utachukua search engine yako yoyote unayoitumia kuangalia matokeo au kuingia katika internet, ambayo mimi always natumia hii Google Chrome. Utaiclick na kuifungua. Ukifungua hapo, andika tu neno NECTA ambalo mara zote nimekuwa nikielekeza, unaandika neno NECTA. Ukikliki neno NECTA tayari utakuwa umeingia katika ukurasa wa Baraza la Mitihani la Taifa, na utafungua hapa juu pameandikwa NECTA, na ukipafungua hapa nafikiri utavuta chini namna hii mpaka kwenye hii news, ambapo kwenye news hizi ni all update ambazo zinakuwa zimekuwa uploaded na baraza, ambapo utaona last update ilikuwa ni tarehe 16 Disemba, ambapo ilitoa ratiba ya mtihani wa marudio kwa kumaliza elimu ya msingi. Sasa ni lini matokeo yanatoka? Ukiklik hapa juu utabonyeza hii mistari mitatu kwanza hapa, alafu kisha utakuja kwenye hii desktop site na hii page yako utaiona katika muonekano huu, right? Sasa ili ujue kwamba matokeo yako muda wowote yanatoka, nafikiri ukizoom utaona hapa juu wameandika usajili wa mtihani wa watahiniwa wa kujitegemea wa kidato cha 4 na maarifa, yani ile QT umeanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka na utafungwa tarehe 28 mwezi wa pili. Sasa ni namna gani mtu anaweza kusajili mtihani wa kurudia? Yaani kwa mfano mimi nimefanya mtihani mwaka huu wa kidato cha 4, nimegundua nimefeli, ndio inabidi niandike au nirudie mtihani. Maana yake ni kwamba matokeo anytime yatakuwa uploaded hapa. Hiki ndio kigezo cha kwanza kinachothibitisha kwamba muda wowote matokeo ya kidato cha 4 yatatangazwa. Kwa sababu hiyo kwamba muda, kwa sababu ya hiyo issue kwamba tayari kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 28 kwa wale wanafunzi wa kurudia mtihani baada ya mtu kujigundua kwamba hajafaulu, ikiwemo na watu wa mwaka huu, tayari dirisha limeshafunguliwa. Kwa hiyo sasa cha msingi na cha muhimu ni kwamba endelea kutembelea hii page ambapo muda wowote within this week matokeo yatakuwa announced, ili hawa watu ambao wanatarajia kurudia kusajili mtihani wa kujitegemea wajisajili. Lakini sambamba na tangazo hili, nataka niwakumbushe kwamba kwa watu wa kurudia mtihani ambao wanatarajia kurudia mtihani kutafuta credit au wale ambao wanahitaji kufanya QT, tayari tarehe za kurudia mtihani zimeshatangazwa, ni hizi, nafikiri unaweza ukaona, ambapo mwisho ni tarehe. Sasa nikuoneshe, ukitaka kupata hizi update zaidi au kuielewa zaidi, unaona hii page ilivyo. Wewe zoom, kisha njoo hapa sehemu pameandikwa registration period. Nafikiri unaweza ukaona hapa chini pameandikwa hapa registration period hapa. Unaona? Hii hapa registration period. Utaklik hapa ili uweze kujua usajili unaendaje. Ukiklik utazoom sehemu moja hapa pameandikwa, unaweza ukaona ukizoom utaona hapa ya kwanza ni certificate primary examination, lakini ya pili ni qualifying test na ya tatu ni certificate of secondary education examination. Sasa hizi ndizo ambazo QT pamoja na mtihani wa kidato cha 4, ambapo tarehe za usajili ambazo zimeainishwa hapa ni normal registration kwenye kituruba cha kwanza ni tarehe 1 Januari mpaka tarehe 28 Februari, na vile vile na hii yenyewe vile vile tarehe 1 Januari mpaka tarehe 28 Februari, ambayo ni normal. Na ikiwa ni normal, utakuja hapa katika registration fee, yani usajili wake gharama yake ni kiasi gani. Utakuja kuona kwamba qualifying test ni shilingi 30,000, lakini certificate of secondary education examination ni shilingi 50,000. Sasa ikishapita ile normal, utakuja kulipa ile penalty, nani ile ambayo ni penalty au ambayo itaanza registration period ya kipindi cha pili itaanza tarehe 1 Machi mpaka tarehe 31 Machi, yani utaongezeka mwezi mmoja, ambayo gharama yake itakuwa kwa watu wa QT ni shilingi 40,000, lakini kwa watu wa mtihani wa kidato cha 4 ni shilingi 65,000. Kwa hiyo itaongezeka 10,000 huku itaongezeka 15,000. So ni vizuri ukasajili mapema ili uepukane na hizo gharama.
Kama unahitaji ufafanuzi zaidi kuhusiana na namna ya usajili unakuwaje wa QT na nini, au usajili wa kidato cha nne kwa wanaorudia mtihani, hatua zinakuwaje mpaka ufikie hatua ya kufanya mtihani, hujui chochote, niandikie kwenye comment, nitatengeneza video inayohusiana na hili swala kwa ajili yako. Mtihani wa kidato cha nne unatoka muda wowote, so stay tuned. Ikiwezekana bonyeza neno subscribe kwa sababu mimi niko very updated, nitakujulisha matokeo yakitoka. Thanks for watching, see you next time. Is me Teacher D. Bye bye.